Yaani najua unatudai.
Ndio na wadai.
Asante. Leo tunakulipa hela yako yote na tunaendelea kunywa. Hapa leo tunakunywa mpaka asubuhi. Au vipi Kangomba?
Ila ratiba ya kutuongezea bili ukome.
Lini nimewazidisheni dili?
Unakuwa unatuongezaga ongezaga bili kila siku.
Unatuongezea bili kijingajinga. Juzi tumekunywa sijui asubuhi nasema unadai 5,000. 5,000 imefikaje juzi 5,000?
Unakumbuka ulikunywa ngapi wewe?
Ngapi?
Wewe umekunywa 8.
Ah.
Wewe umekunywa 6. Jumla unajua imekuwa shilingi ngapi?
Ah. Ah ah. Ah
Yaani nyinyi mkishalewa mnasahau mahesabu yenu vitu mlivyotumia.
ah. Ah ah. Ah.
Ndio shida yenu hiyo.
We, Kangomba. Sasa tuna hapa sasa hivi unabidi ufanye jambo moja. Kila tunapokuwa tunakunywa uwe na mashine ya electronic.
Kila bia moja unatoa risiti.
Toa risiti.
Kama ni hivyo, na nyinyi mnaleta hela kabla hamjanywa.
Sawa.
Kwa sababu nyinyi mmeshakuwa wateja wasumbufu.
Ah.
Mnanipa hela kabisa ndio nawahudumia.
Ah, tutakuwa tunakwenda kwa Mama Hadija.
Kama juzi
Tutakuwa tunakwenda kwa Mama Hadija.
Mama Hadija hata wakopesha kama ninavyowapa mimi.
Mara hii imeisha. Mara hii imeisha.
Nyinyi si mnakunywa mnaondoka, hamnilipi hela.
Imeisha, imeisha ndani imeisha.
Si mnakunywa mnaondoka, mnilipe hela. Eh?
Mpe muongeze nyingine au.
Lete nyingine, hela atakulipa.
Hela mjumlisha kwa mnipe hela zangu kwanza kabla.
Lete pombe, lete pombe, weka pombe.
Nyinyi wateja wasumbufu mimi sitaki.
Nakaribia
Kwa hiyo pombe na muziki.
kwanza leo biashara ya tabu, lakini tushukuru kama biashara hamna. Wateja zangu nyie mnitupi kila siku kuku. Yaani la kula asubuhi sikosi. Tena pendeni hapo.
Unajua kuna kitu kimoja unatakiwa upaswe kujua wewe Mama Hadija.
Kitu gani?
Mama Hadija, unasababisha wake zetu wanatuchukia
Kisa mimi nimefanya nini?
kwa sababu wewe unatugea burudani sisi.
Na nyinyi si mnaburudika? Kwani mimi ninakosa gani?
Sasa Mama Hadija, nataka utunufaishe kimwili na kiakili, utuburudishe kimwili na kiakili.
Kimwili ndio kama hivyo mnachangamka. Kiakili ndio maana nawaambieni kama hivyo kila siku. Msikose kuja.
Ngoja kwanza kuacha kakaangu ongea, ujue kanipita miaka mingi.
Ongea.
Nataka utuburudishe kimwili na kiakili.
Nua.
Mama Hadija, wewe umekurumuka, wanasema umekuwa mkubwa.
Mpaka najiruga umo umo.
Amekuruka,
Kakurupuka.
amekuwa mkubwa.
Hata
Kwa unataka kumpa burungutu au burungutu hizi maana?
anasema bulungutu is money, money is bulungutu, no problem
Maana hivi burungutu
Hayo
kajamu.
yao.
yenu, hayo yenu.
Yani
Hapa kunyweni pombe, mnenda kwa wake zenu huko.
Maria kwa kuonesha hela. Uchawi wa kizungu sio uchawi, sio uchawi unachimba mti.
Maria
Leo una hela leo.
Maria. Wewe kakaangu mkubwa kabisa, mkubwa kanizidi umri.
Ukiangalia Ulaya wanafanyaga hivi.
Wanarusha, wanarusha, wanarusha.
Wewe.
Wanarusha.
Sasa hizi zote za kwangu au?
Utaniburudisha kimwili na kiakili.
Bado mpe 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 mpe.
Usijali, usijali.
Mpe Maria. Maria.
Maliza kunywa, maliza, maliza.
Maria chukua Maria.
Hey.
Utaniburudisha kimwili na kiakili.
Lazima muelewe huyu jamani.
Mnaongeza, mnaongeza.
Kangomba. Kangomba.
Ati, nikate nyingine.
Kangomba.
Kangomba is money.
Mara hizi Kangomba.
No problem kajamu.
Na basi nipe na hiyo, na hiyo. Ongeza moja basi.
Niburudishe kwanza kimwili na kiakili.
Hela kwanza.
Mama Hadija. Mama Hadija huyu ni mkubwa mwenzio.
Hapa stories na no.
Huyu ni mkubwa mwenzio. Muongee
Nishakulumuka, sikasema kukulumuka. Mimi nishakulumuka sasa.
Kama kijoti au nini nini nini.
Mdogo wangu akitaka takreti mpe.
Tunaenda.
Hamna kinachoshindikana mbele ya hela.
Twende tukatambike mizimu.
Tunaenda, tunaenda. Twende, twende. Ah.
Tosha kunywa.
Ah, kuna baki.
Nakunya. Mimi nabaki.
Tukatambike.
Mimi leo.
Kwanza tukatambike.
Ah, wewe baki.
I say. Huyu blaza kumbe mtoto ana hela pala huyo. Tumepia twende baa kubwa kwa tukanywe bia bibia, analeta huko mama Adeje huko. Na kunywa mimi, tumekunywa miwanzuki, tumekunywa mimi sijui banana hii. Kumbe mfukoni ana mihela kibao. Ngoja ajichanganye kizima tu, mimi nampiga huyu kacho. Kangomba kacha kangomba. Nampiga jina lako baya sana.
Hivi wewe mwanaume unajua umenichosha mimi? Hivi unaweza kuniambia hizi siku mbili ulikuwa wapi? Eh? Alafu sasa hivi unataka kuniambia unataka utoke tena. Hivi hujui hapo tumekula nini? Tumeshindaje? Watoto wanaumwa, hawaumwi hujui. Hivi wewe baba wewe vipi? Eh?
Mke wangu mimi sitaki kelele, nimerudi niache nipumzike.
Utaki
Wewe utaki unanipigia kelele, ndio maana nataka nitoke.
mpumbavu wewe mwanaume, upumzike ulikuwa kazini. Ulikuwa kazini nakuuliza. Eh? Wewe mwanaume, hivi mwanaume ni aina gani? Hivi uone hata mfano kwa wanaume wenzio? Eh?
Kwa wanaume wenzangu, kwa mimi niishi kwa kufuata mifano ya watu? Mimi siishi kwa kufuata mifano ya watu hata siku moja.
Kwa kufuata mifano, hebu rudi kwanza, unaenda wapi?
Mimi
Unaenda wapi? Eh?
unajua kinachosababisha niondoke ni kwamba nilitoka huko na kuja kwako, au narudi nyumbani nikute kuna amani, nitulie kimya.
Hebu kelele bwana.
Lakini nakuja nyumbani tena unanipa tena kero, makelele. Sasa bora niondoke.
Wewe kelele wewe, nakupa kelele. Kwa hiyo kukwambia kwenda kulala kule siku mbili ndio unaona nakupigia kelele? Eh?
Sasa ndio sio upaze sauti mpaka majirani na watu wengine wasikie.
Ndio nataka wasikie au majirani nataka wasikie. Mwanaume wewe usiokuwa na akili. Hujui tunakula nini? Hujui tumeishi vipi? Hujui watoto wanaumwa, hujui nini? Eti nakwambia unaniambia nakupigia kelele. Hivi wewe huoni aibu hata kwa wanaume wenzio? Kumbe kina nani?
Watoto zoazoa mkubwa huyu, zoazoa huyu. Huyu usubiri kuletewa mimba.
Huyu
Ataleta mimba sasa hivi hapo utaitwa bibi.
ni mkubwa yeye, alishakuletea hata kilo cha unga humu ndani. Mkubwa eh? Ni mkubwa?
Kukua mtu anaanza kwanza kutongoza ndo anajulikana, hizo ndo ishara za kukua. Mimi natembea napishana naye kwenye vichochoro sana, simshtui tu. Ila angekuwa mwanamke yule angekuwa anaona, kwa sababu ningekuwa namkata makofi, lakini kwa sababu ni mwanaume naona anatimiza wanaume.
Yaani mimi kwa kweli, yaani ingekuwa kuna kubadilishana wanaume, mwanaume wewe, yaani tungebadilishana. Yaani siwezi. Eh?
Unataka uanze kudanga? Unataka uanze kudanga, si ndio?
Kwa hiyo mimi ningekuwa na danga ungenikuta nyumbani, saa hizi ungenikuta nyumbani.
Sasa kwa nini uanze kuongelea vitu hivyo? Maneno yanaumba, hayo maneno yako hayo yasije vikatokea vitu vingine ambavyo mimi sivielewi elewi. Na kuambia hivi.
Inauma eh?
Inauma. Mimi nakwenda nafanya kazi.
Aya.
Nafanya business, nafanya job.
Naomba hiyo hela uliyofanyia kazi kule, hebu naiomba.
Tutakutana baadaye.
Tosha. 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 Amka basi.
Ah. Nimechoka.
Najua. Amka basi tuongee.
Acha nipumzike basi.
Hebu amka.
Ah. Sawa.
Yaani mume wangu, unalala mpaka sasa hivi. Unajua kabisa humu ndani vitu vimeisha. Yaani hamna hata cha kupika. Alafu unalala mpaka sasa hivi, nategemea nini?
Kwa hiyo kwanza nimechoka. Alafu yani katika siku ambayo imeanza vibaya na kuisha vibaya ni jana na leo. Yaani sina pesa hata kidogo, sielewi kabisa hapa. Ndio maana nimepumzika hapa. Kidogo nitulize akili yangu.
Sawa, ndio nimekuelewa. Ndio maana nikakwambia amka tuzungumze, nini tufanye. Mimi sote nikakaa nikadiscuss mwenyewe wakati wewe upo. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi ninakaa akiba changu kadogo. Nimekatunza.
Kwa hiyo sisi hela ndogo hiyo, hela nyekundu sio hela ndogo hiyo. Hela nyekundu sio hela ndogo mke wangu, unaposikia kitu chekundu, kitu chekundu sio kitu kidogo. Na ndio maana hata simba, hata simba.
Basi.
Ninavaa nguo nyekundu kwa sababu ni timu kubwa.
Umeshaenda kuongea mambo yako. Naomba utoke, uende ukanunue vitu vinavyohusika na humu ndani, vyakula ulete ndani. Ndio hela iliyobaki hiyo hiyo. Yaani ukishaitumia basi, yaani hatuwezi kula.
Sasa mke wangu, Mungu akubariki. Na siku nyingine ingekuwa uendelee kupiga hivi sawa mama.
Umeshaanza. Ah, nenda.
Pita. Sema sasa leo, sawa ndio mke wangu. Leo usikae jikoni. Mimi nikija hapa jikoni napika mimi pale na kupikia ugali wenye tunaita bondo.
Wewe huyo.
Kupikia bondo tunachanganya unga wa sembe na unga wa ugali wa muhogo tunaweka mule.
Wewe huyo.
Alafu nakukatia tunachukua vile visamaki. Samaki vya mchele.
Ah, baba basi usiongee sana.
Na kukatia kachumbari mke wangu utapenda.
Basi nenda, usiongee sana.
Haya, hamna shida.
Usichelewe.
Bwana Kangomba akasema anakuja. Mwambie nisubiri hapa.
Sawa, nitamwambia nenda.
Asitoke hapa. Lakini anasubiri nje sio ndani. Si marafiki hatuaminiani unajua eh? Kuna vitu vizuri. Unajua
Basi sawa, nenda, usichelewe ila.
watu wakubwa sometimes tunakuwa kama watoto wadogo. Koni tunataka tulambe watu. Haya mke wangu, nakuja eh.
Wewe nenda, usichelewe.
Ndugu yangu vipi? Mbona umechoka choka?
Umechoka kweli kweli. Unajua unaweza ukaua. Yaani kuna muda unaweza ukamtanya ukate piga umkate kate utafune sijui ufanye nini kati.
Ya nini ufanye hivyo? Haipaswi kufanya hivyo.
Unajua bwana, mimi na siku mbili sijarudi nyumbani. Nilikuwa kwa mama Ade.
Ndio.
Sasa narudi pale kero maneno, yani muda wote mwanamke anaongea, utafikiri vile filimbi au utafikiri vile kama kawekwa mota. Kona ngoja nitoke. Ndio maana unaona natembea kinyonge, kwa maana natembea sijui nakokwenda wapi.
Yaani umechoka. Umechoka.
Nimechoka kweli.
Lakini mimi nilikuwa nakuja kwako. Kuna kuja kwako sasa nikasema nitaka nipite chocho ya kule ambayo unaijua ile sio nikitonga nateremkia kwako. Nimefika pale njia ya panda nikaanza kupiga na do. Niende huku au niende huku? Niende huku au niende huku? Kula ikadondokea huku.
Ukaamua kupita.
Ndio ninapita nakwambia niko speed hivi, niko moto na kuwahi hivi nakuja kwako.
Ndio. Mimi nakufuata nyuma. Sina uelekeo, kwa mwelekeo wangu ni wewe. Mimi niko nyuma yako kama kumbi kumbi vile. Kwa sababu hapa sina kwa kwenda na losto kweli kweli.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina mwelekeo, nimelala. Maana msikia mke wangu, wewe, wewe, namwambia niache bwana. Naambia wewe bwana, hebu amka tufanye mpango wa chakula. Naambia wewe mwanamke, mimi sina hela, usinitie aibu. Naambia baba, mimi nina kiakiba changu wanawekaga humu kwenye nyonyo humu.
Yeah.
Mimi nina kiakiba changu katoa mwekundu kama ua.
Ai ai ai.
Mwekundu katoa. Naambia kafanye mpango wa chakula. Nikamwambia hapa mama usijali, pamoja tukafanya mpango hapa wa bondo. Nikapiga mahesabu yangu, katika mahesabu yangu niliyopiga imebaki 3000 ya juu hiyo ipo tu, yani ina kazi.
Inatosha. Twende kwa mama Hadija.
Twende.
Dada.
Mimi mdogo wangu.
Tosha kafika hapa.
Yaani Tosha, naweza kusema na wiki sijaonana naye. Kwani vipi?
Nimemwagiza aende dukani akachukue vitu vya nyumbani, mpaka sasa hivi hajatia timu nyumbani. Na sijui hata yuko wapi.
Umempa?
Nimempa hela akalete mahitaji ya nyumbani.
Wewe naye umekosa kazi. Hivi wewe mume wako umjui Tosha, umjui leo umpe kitu, umpe hela aende akalete mahitaji ya nyumbani. Eh?
Unajua sijui nifanyaje dadangu.
Uwajui wame zetu leo unampa hela eti akalete vyakula. Kwa hiyo
Nimechoshwa na vitendo vyake. Yaani mwanaume vitendo vyake vinanichosha kabisa. Maana yake akiamka pombe, akilala pombe, huwezi kumkuta muda akiwa mzima.
sasa wewe unaongea hivyo hivi, hebu niambie mume wangu wewe mimi umjui. Nikwambie kitu. Yaani hawa wame zetu. Yaani cha kukushauri mimi naomba yaani tuwaombee tu kwa Mungu. Mume wangu wewe mimi umjui. Tosha na mume wako anayekunywa pombe zaidi nani? Si mume wangu? Hivi ninachokuambia, Na siku mbili. Siku hizi mbili hajarudi hapa nyumbani. Leo ndo amerudi asubuhi, tumetibuana. Kaondoka na sijui atarudi lini.
Basi sawa dada, na mimi ni wahi niondoke.
Subiri mimi nataka niandae hapo kiugali.
Muda wote nilokaa huku.
Tule kiugali kama hivi unavyosema ameondoka amebeba hela. Umepika nyumbani kweli?
Asiponikuta nyumbani ugomvi dadangu.
Sasa kama hivyo umemwagiza vitu, ameenda kunywa pombe huko.
Wanataka kunitafutia balaa dadangu.
Amna, sasa hivi tu nimepika kiugali hapo ule ndio ondoke.
Acha niondoke bwana. Siku nyingine mimi nipo.
Wewe. Haya muayo bwana mzee.
Haya poa.
Mama nakuita njoo. Kama hutaki nenda. Domo lako limejaa mapengo, nitakulaje nenda. We mama nakuita njoo. Kama hutaki nenda. Debora! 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 Unatoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Wewe una rafiki mtau? Una rafiki wewe? Wewe ni mke wangu mimi. Unatakiwa nikitoka nikukute ndani, unazunguka wewe rafiki yako nani katika mtaa? Nani rafiki yako? Mimi ndio nimekuoa, atakuwa ukae hapa nyumbani. Ingia ndani. Unataka nikuvunje miguu? Unataka nikupasue pasue? Ingia ndani.
Sawa, nitaingia. Aya, vipi kuhusu ule mzigo?
Mizigo gani?
Na maana ukumbuki tulivyoongea hapa ndani?
Kuhusu swala la chakula?
Ndio.
Sasa wewe swala la chakula wewe kina kuuma nini?
So nafikiri tutaishije sasa humu ndani?
Sawa, kula sio muhimu. Muhimu ni maisha yangu. Hivi unajua Alosto? Mimi nilikuwa na Alosto. Ndio maana nimeenda kubusti.
Kwa hiyo usiniambie ile hela yote nimekugaia ndio umeenda kunywea pombe?
Hii usiseme pombe. Sema change life. Hii tunabadilisha maisha. Ingia ndani.
Maisha haya nitayachoka kwa kweli.
Debora! Debora!
Abe.
Njoo nishike mkono.
Kulewa ulewe wewe, kusumbua sumbua watu wengine ndio nini sasa?
Nakusumbua.
Ah, twende.
Nakusumbua.
Twende basi ishi.
Nimerudi kimya kimya. Sitaki
Kelele bwana we.
usumbufu. Fanya kazi zako,
Mwenye shida kukusumbua wewe nani?
usiniguse wala tusigusane.
Kulikuwa kumepoa, mimi nilifika. Ni kelele ndio ni kelele. Mwanaume usikuwa na
Sikupigi kelele, usiniguse, tusigusane.
ndio unyamaze.
Utanipa kimeta. Kimeta kuna korona. Usiniguse Tusigusane, sije ukaniambukiza kileta korona. Kuna korona, tunaambukizwa korona, tusigusane. Usiniguse, usiniguse, usiniguse.